Swali lake.
Moja kati ya maeneo yaliyomo kwenye mkataba wa ushirikiano baina ya Tanzania na Cuba ni kuimarishwa kwa sekta ya afya. Je, ni kiasi gani Tanzania imefaidika na utekelezaji wa mkataba huo katika sekta ya afya? Majibu ya swali hilo yanajibiwa na naibu waziri wa Wizara ya Afya, Daktari Hamis Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa jimbo la Gando kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikishirikiana na serikali ya Cuba katika mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta ya afya tangu mwaka 1986 ambapo mkataba ulisainiwa kati ya serikali hizi mbili. Kupitia mkataba huo, serikali ya Tanzania imekuwa ikipokea madaktari bingwa kutoka Cuba ambao wamekuwa wakifanya kazi katika hospitali za Muhimbili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, hospitali ya Tumbi na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, madaktari hawa wamekuwa wakitoa huduma mbalimbali za kibingwa kwa wananchi na kuwajengea uwezo madaktari wanaofanya nao kazi katika hospitali hizo. Aidha, kwa kushirikiana na kampuni ya Labiofam ya Cuba, serikali imeweza kujenga kiwanda cha kutengeneza viwadudu vya kibiolojia, yaani biolarvicides, kwa ajili ya kuua viluilui vya mbu waenezao malaria. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iligharamia ujenzi wa kiwanda hicho na serikali ya Cuba ilitoa msaada wa wataalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni matarajio yetu kuwa wataalamu hao watawajengea uwezo wa Tanzania ili waweze kutengeneza bidhaa hizo bila kutegemea wataalamu kutoka nje ya nchi kwa siku zijazo. Viuadudu hivyo vimeanza kutengenezwa kuanzia mwezi Desemba mwaka 2016 na kwa sasa uhamasishaji wa halmashauri mbalimbali nchini kununua bidhaa hizo umeanza. Endapo viuadudu hivyo vitatumiwa vizuri, vitasaidia kupunguza mbu waenezao malaria na hivyo kupunguza kiwango cha maambukizi ya malaria nchini.
Mheshimiwa Othman Haji, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa, pamoja na kuhamasishwa halmashauri mbalimbali kununua dawa hizi zinazotengenezwa na kiwanda hichi, lakini Wizara ya Afya ilikuwa ni mteja mkuu ambaye alitegemea kununua dawa hii ya kiwanda inayozalishwa na kiwanda hichi, lakini wameshindwa kutokana na kukosa pesa, jambo ambalo limepelekea kiwanda kutafuta wateja kutoka nchi za nje. Na Mheshimiwa Spika, namuomba naibu waziri atueleze hapa imekuwaje wizara kukosa kutenga pesa kwa ajili ya kuwanusuru Watanzania ambao wanasumbuliwa na ugonjwa huu wa malaria hapa nchini. Swali namba mbili, Mheshimiwa Spika, kwa sababu teknolojia hii ya kuzalisha viwadudu vya kuulia viluilui vya mbu ni mpya hapa Tanzania na bara zima la Afrika, Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kutueleza ni maeneo gani katika Jamhuri yetu ya Tanzania wamewahi kuchukua angalau sample ya kiwanda kile na kuweza kuifanyia majaribio ili kuweza kujua ubora wa dawa hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba urudie swali la pili, walikuwa wanapiga makofi sikusikia vizuri.
Mheshimiwa Othman Haji, naomba urudie swali lako la pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimemuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu teknolojia hii ya kuzalisha viuadudu vya kuulia viluilui vya mbu wanaoeneza malaria ni mpya hapa Tanzania na bara zima la Afrika. Je, wizara imewahi angalau kwenda kuchukua sample kule kiwandani na kuweza kuifanyia majaribio na kuweza kujua ubora wake hii dawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Osman Haji, mbunge wa jimbo la Gando kama ifuatavyo. Nitaanza na swali la pili kwamba je, wizara imewahi kwenda kuchukua sample kwenye kiwanda kile kwa ajili na kuzifanyia utafiti? Kwanza naomba nimhakikishie kwamba teknolojia ya biolarvicides kuingia hapa nchini na kukubalika kutumika kuna mchakato mrefu wa kisayansi ambao umefuatwa. Kwa hivyo katika hatua hii ambapo inazalishwa kwa wingi, wala hakuna haja ya kufanya utafiti wa majaribio, kwa sababu pale mwanzoni wakati ugunduzi wa teknolojia unafanyika, zilifanyika tafiti ambazo kisayansi zinajulikana kama clinical trials za kubaini efficacy ya biolarvicide ambayo inatumika, lakini pia kubaini kama kuna any emergency ya resistance, yani usugu dhidi ya biolarvicide hiyo ambayo inatumika, na hatimaye ikafikiwa kuthibitishwa kwamba ni teknolojia ambayo ni effective. Na kwa mfano walipoanza kufanya tafiti hizi miaka hiyo ya zamani, walitumia bakteria ambayo anajulikana kama Bacillus sphaericus katika hatua za awali mpaka wakafikia mwisho wakakamilisha uchunguzi na ikaonekana kwamba Bacillus sphaericus ana develop resistance kiurahisi sana. Wakahama wakaweka Bacillus thuringiensis var israeliensis ambaye ni second generation, na baada ya kumweka huyu Bacillus wa aina ya pili, yani kwa kifupi BTI, ikaonekana kwamba yeye ni effective zaidi kuliko yule wa kwanza. Kwa hivyo ikaonekana kwamba sasa tutumie generally BTI kwa ajili ya biolarvicide. Kwa hivyo ni teknolojia ambayo imethibitishwa na haina shaka, na sisi Tanzania tunapaswa kujivuna kwa kuwa tuna kiwanda hicho hapa nchini. Swali la kwanza, kiwanda kile Mheshimiwa Naibu Spika kitazalisha full capacity yake biolarvicides lita milioni 6, na malengo haswa ya kuanzisha kiwanda kile sio kwa ajili ya Tanzania peke yake, ni kwa ajili ya Tanzania na nchi nyingine za Afrika na dunia ambazo zitakuja kununua biolarvicide hapa nchini. Kwa mfano, mpaka sasa tayari tuna nchi za Serbia, tuna nchi ya Cuba yenyewe, tuna nchi za Sweden, tuna nchi ya Niger ambazo zimenunua biolarvicide kutoka Tanzania, kwa sababu mpaka sasa kuanzia hiyo Disemba mwaka 2016 mpaka sasa tumezalisha lita milioni 2 na tumeuza kwenye hizo nchi. Ila kwa hapa Tanzania halmashauri takriban 5 zimeonyesha nia ya kununua, lakini halmashauri 2 zimekwisha nunua japokuwa kwa kiasi kidogo na zimekwisha tumia. Na naomba niwapongeze halmashauri ya wilaya ya Mbogwe na halmashauri ya wilaya ya Geita ambao wao walikuwa ni wa kwanza kwa halmashauri za hapa nchini kununua biolarvicide. Kwa hivyo swali lake la msingi linasema kwamba sisi Wizara ya Afya tungepaswa tununue, si sahihi, kwa sababu malengo ni sisi kuwezesha kiwanda kile kuwepo, na baada ya hapo halmashauri ziweke kwenye bajeti zao wao wenyewe waweze kununua pale kadri ambavyo wanahitaji, na ndio maana tunaendelea na uhamasishaji wa halmashauri zote nchini kununua biolarvicide kwa ajili ya control ya malaria.
Waheshimiwa Wabunge, baada ya majibu hayo bado mna maswali? Mheshimiwa Anthony Komu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Kwa kuwa ugonjwa wa malaria ni ugonjwa ambao unaongoza kwa kuua katika nchi hii, na ninaamini kwamba wizara imetenga fedha kwa ajili ya kupambana na malaria. Ni kwa nini waziri asione kuna umuhimu wa fedha zote ambazo zimetengwa kwa ajili ya kupambana na malaria zikapelekwa kwenda viwadudu Kibaha kununua dawa za kupambana na malaria? Na kwa kuwa vile vile hicho kiwanda sasa hivi kimesimama kuzalisha kwa sababu ya kukosa soko la bidhaa zake.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anthony Komu kama ifuatavyo, kwamba kwa nini tusichukue fedha zote tukapeleka kwa ajili ya kununua biolarvicide pale Kibaha kwa ajili ya halmashauri zetu nchini. Hatuwezi kufanya hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu udhibiti wa malaria sio kuua viwadudu peke, I mean, sio kuua lava peke yake. Tunamwattack adui mbu katika hatua nyingi tofauti tofauti, lakini pia tunamuattack kile kijidudu chenyewe ambacho kinaambukiza malaria, yani Plasmodium falciparum katika hatua nyingi mbalimbali tofauti. Kwa hivyo mikakati ni mingi ambayo inamlenga adui mmoja, kwamba yule vector ambaye ni mbu aidha wa aina ya Anopheles, ama tunamwattack Plasmodium mwenyewe akishaingia kwenye damu, ndio control inakuwa hivyo. Kwa hivyo hatuwezi kutumia njia moja kumwataki adui kwamba tunaua tu mazalia yani lava alafu tunasema basi ndio tumemaliza. Hapana, lazima kuwe kuna tiba. Kwa hiyo ndio maana tuna mkakati wa kusambaza ALU, artemether na lumefantrine combination nchi nzima, na tunagawa bure ili tuue Plasmodium falciparum ambayo yumo kwenye damu. Ndio maana tuna mkakati wa wajawazito, tunatumia SP, sulfadoxine pyrimethamine kwa ajili ya kumuua mdudu mbu ambaye anawataki akina mama wajawazito. Ndio maana tuna net kwa ajili ya kuzuia mbu ambao wanapenda kuishi ndani ya nyumba na wanauma saa 6 usiku kuambukiza malaria. Sasa tuna mikakati mingi, tunatumia IRS, indoor residual spraying kwa ajili ya kumwataki mbu ambaye anapenda kubaki ndani ya nyumba, mchana hatoki nje, anabaki ndani ili asiwepo. Na kuna mikakati ya kumuua mbu kama atakuwa nje kwenye mazingira. Sasa hii ya kwenye mazingira ndio tunaona teknolojia hii mpya ya biolarvicide itatusaidia, vinginevyo tungetumia DDT.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mashirikiano mazuri ya ndugu zetu hawa wa Cuba katika mambo ya tiba Tanzania, lakini kwa kule Zanzibar ndugu zetu hawa walikuwa na programu maalumu ya kuwafunza vijana wetu udaktari, na kwa kweli tayari sasa hivi intake mbili zimeshatoka, moja madaktari wanaendelea na kazi zao na wengine wamo katika internship sasa hivi, na kwa kweli inaonekana kwamba wana mafanikio makubwa. Je, kwa hapa Tanzania bara programu hii imeanzishwa au imeshafikiriwa kuanzishwa kwa kuwatumia hawa ndugu zetu wa Cuba?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo, kwamba kwanza Cuba ni marafiki wa kihistoria wa Tanzania. Comradeship iliyotengenezwa na Fidel Castro na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni ya muda mrefu na imezaa matunda mengi katika nchi zote mbili, zaidi sisi tukiwa wafaidika kuliko wenzetu. Na katika mashirikiano hayo Watanzania wengi hususan kwenye fani hii ya afya wamepelekwa Cuba kwa ajili ya masomo na wamesoma masomo ya ubingwa, lakini pia katika nyakati mbalimbali hata wanajeshi wetu ambao wanahusika na mambo ya tiba na uokoaji pia wamepelekwa Cuba kwa ajili ya kusoma. Lakini mwaka 86 ikaonekana kwamba isitoshe tu kuwa na exchange ya Watanzania kwenda kufundishwa kule mambo ya afya kule Cuba, ikaonekana kwamba tusaini mkataba mwingine ili waje hapa hapa watujengee uwezo. Kwa hivyo harakati za kujenga uwezo zimekuwa zikifanyika kila mahala ambapo madaktari wa Cuba wamekuwepo, lakini pia wamekuwa wakifundisha katika vyuo vyetu hapa nchini. Kwa hivyo hata kwa Tanzania bara tunao, na hivi ninavyozungumza hapa tuna madaktari bingwa 11 wanaotokea Cuba ambao wapo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Natambua Mheshimiwa Dr. Kigwangalla wewe ni mtaalamu na unafahamu kabisa kwamba katika prevention za malaria kuna primary prevention na kuna secondary prevention. Nashukuru umeelezea vizuri sana, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kiwanda cha viuadudu kama tutaweza kufanikiwa dawa ikasambaa vya kutosha tuka control wale vector kwenye hiyo level ya kutafuna wale wadudu kutafuna lava, huoni kwamba tutakuwa tumeeradicate kabisa malaria? Na ni wajibu wa kila halmashauri kununua zile dawa ili kusudi kile kiwanda kifufuke na tuweze kuzuia malaria. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la ndugu yangu Mheshimiwa Stanislaus Nyongo kama ifuatavyo, kwamba anachokisema ni sahihi kabisa. Tukitumia hii teknolojia ya biolarvicides effectively tunaweza tuka control malaria na hatimaye kuidhibiti kabisa katika muda mfupi zaidi, lakini tunaweza tukawa tupo constrained kibudget na nadhani mkakati wetu kama nchi sio kwa sisi Wizara ya Afya kununua na kusambaza nchi nzima, kwa sababu majukumu yetu sisi kwa kweli ni prevention, lakini pia tiba na mambo mengine, na tuna support kwa kupitia pesa tunazozipata kutoka kwa wabia wa PMI pamoja na Global Fund. Ndio maana hili la biolarvicides tunawahamasisha halmashauri zote nchini kwa kutumia mapato yao ya ndani washiriki kwa kutenga pesa kwa ajili ya kununua hizi biolarvicides na kuzisambaza na kuzitumia kwenye maeneo yao. Sisi kama Wizara ya Afya tumekwisha kutengeneza mwongozo wa namna ya wao kutumia teknolojia hii kucontrol mazalia, kucontrol hawa larva kwa kutumia biolarvicide katika maeneo yao. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni hiyo tu, kutoa mwongozo na tumekwisha toa. Sasa halmashauri zote including halmashauri ya Maswa mnunue. Wenzenu wa Kondoa wameshaweka oda, wenzenu wa Songwe wamekwisha weka oda, na wenzenu wa Namtumbo wamekwisha weka oda, na Mbogwe mwaka huu wameweka oda, na Geita pia wameweka oda. Kwa hivyo halmashauri nyingine, waheshimiwa wabunge, na nyie mhamasishe kwa kutumia mapato yenu ya ndani muweze kununua biolarvicide kwa ajili ya control ya malaria.
Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa